Hello, habari. Kwa majina naitwa Grace Diki Magoma, ni mwanzilishi wa Sensia Hair Growing Solution inayomsaidia muhanga wa changamoto sugu la tatizo la upara eneo la paji la uso kuondokana changamoto hiyo kwa kutumia njia za asili pamoja na bidhaa asilia. Siku ya leo ningependa kumwongelea kaka mmoja anaitwa Vua Muidini, kama mnavyoona picha yake hapo juu. Huyu kaka anatokea Zanzibar na alinitafuta kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook kwa ajili ya changamoto ya upara la eneo la paji la uso ambao alikuwa anapitia sio chini ya miaka 8, na tatizo hilo lilikuwa sehemu ya paji la uso pamoja na utosi kama mnavyoona picha yake. Na anasema kwamba upande wa utosini ni changamoto yake ina mwaka mmoja, ila upande wa paji la uso changamoto yake ina miaka 8. Na kutokana na umri wake alijisikia vibaya sana, kwa sababu ni mtoto kama wa miaka 23 au 24. Alijisikia vibaya sana, watu walikuwa wanamwambia yeye ni mzee, sio kijana tena. Imagine mtoto wa miaka 23 au 24 anapata hiyo changamoto kweli? Unajisikiaje watu wanakuita mzee? Lazima ujisikie vibaya na lazima utafute kila namna ya kuondokana na hiyo changamoto. Ila anasema kwamba alikuwa anajisikia aibu sana mbele za watu kutokana na hali yake, inamlazimu mpaka kuvaa kofia, na imani hata kuna baadhi ya watu hapo wanavaa kofia. Hivyo basi yeye nikamuuliza kama amewahi kutumia bidhaa tofauti tofauti ambazo labda zilimfanya aweze kuondokana na changamoto yake. Akasema hajawahi kutumia bidhaa yoyote. Kwa kijana wa miaka 23, 24, ni kweli inawezekana hajawahi, na ndio ukute ndo ameanza sasa kutafuta bidhaa tofauti tofauti ili kuondokana na changamoto yake. Ila pia baadaye nilimuunga kwenye huduma yangu baada ya kumpa maelezo ya kina ya jinsi ya kuondokana na changamoto ya upara eneo la paji la uso pamoja na utosi, na alikubaliana na huduma yangu na akaweza kufanya malipo kutokea Zanzibar, na kwa kunisikiliza ndani ya sio chini miezi 3, matokeo ya maendeleo ya kichwa chake ni kama mnavyoyaona. Na nataka niwaambie, sio kitu cha kumlazimisha mtu ukimwambia kwamba nitumie picha nione, no. Mtu anakaa tu mwenyewe anaona, let me send this picture kwa madam. Kweli nikiwa nimekaa katika hali ya utulivu nikaona picha inaingia kwenye simu yangu ya WhatsApp, kuja kuangalia ni Muidini ambaye nilimpatia huduma hiyo hapo nyuma sio chini ya miezi 3. Na nikajaribu kumuuliza anaonaje hali yake, akaniambia, "Madam, I'm feeling very good." Anajisikia ujasiri, yani haamini kama ameweza kuotesha tena nywele yake kwa ndani ya muda mfupi. Basi baada ya hapo akajaribu tu kuniomba niweze kumkumbusha, kumkazia, kumsimamia, kwa sababu hichi kitu sio cha siku moja. Hichi kitu kingine natamani muelewe, lazima ufanyiwe ufuatiliaji na lazima uonyeshe ushirikiano. Sio cha siku moja. Lazima upewe ratiba maalum kwa ajili ya kuondokana na hii changamoto. Kweli Muidini aliendelea na hiyo ratiba bila hofu yoyote, na kama mnavyoona picha yake leo hii, Muidini anafurahia, haamini kana kwamba ameweza kuotesha nywele yake kwa awamu nyingine. Hivyo basi, wewe ambaye unapitia changamoto kama ya Muidini from Zanzibar, na kuomba usisite kututafuta tuweze kukusaidia. Ila kikubwa, hakikisha ukija kwetu uko tayari kufuata maelekezo. Sitakiwi kumbembeleza mtu mzima, hicho ndo ninachokifahamu, ila nachotakiwa kukuelekeza nini ufanye uweze kuondokana na changamoto yako. Hivyo basi, nakukaribisha unaipitia changamoto hiyo. Nataka nikuahidi kwamba ukifuata maelekezo yangu kila kitu kitakaa sawa. Ni mimi Grace Diki Magoma, mkurugenzi wa kampuni ya Sensia Ya Hair Growing Solution inayomsaidia mwanga wa changamoto sugu la tatizo la upara eneo la paji la uso kuondokana na changamoto hiyo kwa kutumia njia za asili pamoja na bidhaa asilia, na ni mfuatiliaji wa maendeleo ya nywele yako. Karibu sana.